Ujumbe unasema kuaminiwa na watu. Ujumbe unasema kuaminiwa na watu. Kuna mambo ni vigumu sana kuweza kufanikiwa au kufikia kwenye ndoto zako ikiwa hautoaminiwa na watu. Kwa hiyo ili ufikie kule unakokwenda, lazima kwanza uaminiwe na watu. So, unapotengeneza kuaminiwa ni njia ya wewe kufika kule unakotaka kwenda, kwa sababu yako mambo ambayo hautoweza kuyafanya kama wewe. Unahitaji watu wawe sehemu ya hicho unachotaka kukifanya ili kufikia kule unakotaka kwenda. Kwa hiyo unahitaji watu waweze kukuamini, na hili swala ni la kimungu kabisa. Nitakupitisha hatua kwa hatua ili uweze kuona. Kwa hiyo wako watu hii leo inawezekana wanapita kwenye wakati ambao si mzuri, wakati wa kulia, wakati wa kupoteza watu fulani fulani kwenye maisha yake, kwa sababu ya kuwapoteza, uaminifu ulikosekana kwa hao watu, au watu wakaamua kuwa mbali na wewe. Kuna watu wanapita kwenye upweke, lakini kimsingi wasingekuwa kwenye hiyo hali ya upweke. Kinachofanya wapite kwenye wakati wa upweke ni kwa sababu watu waliokuwa karibu yao wamekuwa mbali. Kilichopelekea kuwa mbali, wamekosa imani juu ya huyo mtu, hawamwamini tena. Sasa kutokumwamini tena hawa watu kunawapelekea wawe mbali na huyo mtu ambaye pengine mwanzo walikuwa wanamwamini. Haleluya! Kwa inawezekana mapito ya mtu leo yakawa hayahitaji sana pengine aombewe, kumbe anatakiwa tu kwamba aelewe wapi amekosea, tatizo ni nini, alafu kisha akijirekebisha, maana yake wale watu waliowapoteza hata kama sio wao, kutatengeneza taswira nyingine tena ya wewe kuanza kuaminiwa, na mwisho siku utajikuta unakwenda kule ambapo ulikuwa unataka kuelekea. Haleluya! Mpaka umri wangu huu nilionao, nimeona watu waliokuwa na heshima, iwe ni serikalini, lakini ilipotokea kutokuaminiwa, wapo waliojiuzuru, walikuwa na madaraka makubwa tu, akatangaza kujiuzuru. Kwa nini? Neno kuaminiwa limetoweka kwenye maisha ya mtu huyo. Kwa hiyo inamsukuma ajiuzuru, aachie nafasi aje mtu mwingine. Inawezekana kwenye hiyo nafasi alitenda mambo ambayo si mazuri, yakampelekea asiaminiwe. Inawezekana pengine amefanya matendo ya rushwa, pengine amefanya matendo ya udhalilishaji, yakampeleka kumfanya asiaminiwe na wala aonekane asiyestahili kwenye hiyo nafasi. So wako watu leo hawana kazi kwa sababu kukosa kwao kazi ni kwa sababu ya kukosa kuaminiwa. Unapoaminiwa ni mlango wa fursa kupata kile unachokihitaji kwenye maisha yako. Unapoaminiwa ni fursa ya kukuletea mambo hata ambayo hukuwahi kuyawaza, hukuwahi kuyafikiria, ila yanakuja kwako. Kwa nini yanakuja kwako? Lile tendo la uaminifu. Kuna watu leo wana fedha ila wanakosa wampe nani atakayekuwa mwaminifu kwenye hiyo. Kuna watu leo wana miradi ila wanakosa watu wa kuweza kuwapa kusimamia. Kwa nini? Wanakosa kile kitu kinaitwa uaminifu.
Ndoa ya mtu inawezekana haina amani, ina shida. Kwa nini? Kuna kitu kuaminiwa. Inawezekana mume amwamini mke, inawezekana mke amwamini mume. Kwa nini? Kuna kitu kimekosekana kinachoitwa kuaminiana. Kuna watu wametengwa kabisa. Kwa nini? Hawaaminiwi tena. Walipewa nafasi au kutumia nafasi hivyo vizuri, wakakosa kuaminiwa. Haleluya! Jumbe unasema kuaminiwa na watu. Tuangalie kitabu cha Kutoka kwanza, tuone hapo, alafu tuende hatua kwa hatua. Haleluya, twende hatua kwa hatua. Kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 9 inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie nitakaposema nawe, nao wapate kukuamini wewe, nawe hata milele. Musa akamwambia Bwana hayo maneno ya watu. Haleluya. Andiko ambalo tumeenda kulisoma hapa linasema Bwana akamwambia Musa, yani Mungu akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hao wasikie nitakaposema nao. Nakuja kwa njia ya wingu. Kwanza, mfumo wanaotumia Mungu kuja kwa wanadamu si njia ambayo ni ya kawaida. Anasema nakuja kwa njia ya wingu zito. Neno wingu zito kwanza litawafanya hawa watu washangae. Kuna kitu ambacho kitakufanya upate tension. Anasema nitakuja kwa wingu zito, manake lile wingu zito linatengeneza tension ya hawa watu kwamba kuna nini, mbona hii hatujawahi kuiona. Wakati wanashangaa hivyo, Mungu anasema mimi nitakapofika nataka niseme na hawa watu wasikie nitakachosema na wewe, wasikie. Manake kuna nyakati nimesema na wewe kama wewe. Inawezekana ukiwa kwenye maombi, inawezekana ukiwa kama wewe nimesema na wewe hawajasikia. Na kuna wakati ambapo niliposema na wewe, wewe ulienda kuwaambia Bwana asema. Sasa kwa sababu hawaamini, nakuja kwa njia ya wingu ili niseme wasikie na wao wakati nasema na wewe. Kwa nini Mungu anafanya hivi? Kwa sababu ameona mioyo ya Waisraeli hawamwamini Musa, ingawa Musa anatembea na Mungu, ingawa Musa amekuwa sehemu ya kuwatoa kwenye nchi ya utumwa ya Misri, ingawa Musa ndiye aliyetumiwa na Bwana kupasua bahari zeni ikapatikana njia na wakapita wakaenda upande mwingine, lakini bado hawamwamini. Sikiliza, kazi ya adui ni kukufanya usiamini, na Mungu anasema bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa adui anachopambana ni kukufanya usiamini. Yaani kuna vitu ambavyo Mungu anavitenda, wakati mwingine unaamini, lakini bado unarudi kuquestion, huamini. Wana wa Israeli wameondolewa, wameona mzaliwa wa kwanza jinsi alivyokufa wa Misri, mpaka wanyama wameona kwa macho yao, lakini bado hawaamini, kwa sababu hapa anapozungumza atakuja kwa njia ya wingu, hawako tena Misri, walikuwa wakishatoka, wameona ishara nyingi na maajabu mengi yanayotendeka, lakini hawaamini. Sasa Bwana anasema nitakuja kwa njia ya wingu ili hawa waamini, wasikie nitakavyosema na wewe, waamini. Kwenye maisha yetu tulionayo leo, kama pia kuna changamoto tulionayo ni kutokuamini. Tunaona, tunasikia, tunayaona yanatendeka, lakini bado tuna mashaka na huyo Mungu anayetumia watumishi wake, anayetenda kwenye maisha ya watu, bado tuna mashaka. Wana wa Israeli hapa, Mungu anaamua kushuka ili afanyaje? Azungumze. Kwa nini anaamua kushuka? Ili wasikie angalau sauti yake. Anachokitengeneza, kwa sababu hawaamini Musa, basi wamsikie anazungumza naye.
Ili wapate kuamini. Kwa hiyo Mungu kinachomfanya ashuke kutoka mbinguni na kuja ili azungumze na Musa na wana wa Israeli wasikie, ili kuwafanya wana wa Israeli waamini, wamwamini Musa. Bwana anasema hapo, wasikie nitakaposema nao, nao wapate kukuamini wewe, nawe hata milele, wapate kukuamini wewe Musa, na hata milele wakuamini. Ndio maana kuna vitu ambavyo Mungu anaviachilia kwenye maisha yetu. Mtu anaweza akavipitia, lakini anavipitia kwa lengo la Mungu anataka atengeneze ushuhuda ili watu wengine waamini basi kupitia hayo ambayo atatenda juu ya mtu huyo. Yesu anazaliwa katika hali ya kudharaulika, lakini ana title ya mfalme. Kwa nini? Anatengeneza jambo litakaopeleka watu waamini. Amezaliwa katika familia ambayo ni ya kawaida. Biblia inasema Yusufu alikuwa ni seremala. Yesu na yeye kwenye makuzi yake ya maisha, kwa sababu alikuwa ni mwanadamu 100%, Mungu 100%. So kabla ya kuanza kuifanya kazi alifanya shughuli za kibinadamu kama ambazo tunafanya mimi na wewe. Moja kati ya kazi ambayo Yesu aliifanya, alikuwa fundi seremala. Alikuwa fundi seremala. Maanake alikuwa anachonga vitu vya watu. Baba alikuwa fundi, maanake alimfundisha na alikuwa ni fundi. So maanake sasa wanadamu hao walimuona, amekuwa wanamuona, wamekuwa wanamuona akitengeneza furniture za watu. Kuna watu waliotengenezea meza, kuna watu waliotengenezea vitanda, kuna watu waliotengenezea vitu mbalimbali. Lakini huyu huyu ndiye ambaye Bwana ana mpango wa kumtumia kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu walioanguka kwenye dhambi. Amepita maisha ya kawaida, wamemuona ni mtoto wa fulani, wamemuona, lakini Bwana ndo anakuja kumtumia huyu. Kwa nini anamtumia? Anatengeneza tension ya wanadamu kumwamini huyu. Akaanza kufanya vitu ambavyo mpaka wanashangaa. Kuna mahali wakasema hii ni elimu mpya. Maanake yale ambayo yanatendeka kupitia Yesu hawajawahi kuyaona. Walikuwepo wakuu wa dini kipindi hicho. Yesu ameingia kwenye masinagogi, pengine amejifunza vitu fulani, lakini Yesu alipoanza kuja kufanya, wakasema hii nayo ni elimu mpya. Wanashangaa kwa namna ambavyo Bwana aliweza kumtumia. Sasa hapa Mungu anaamua kushuka ili wana wa Israeli waamini. Kwenye safari yetu ya maisha ya hapa duniani na safari hii ya kwenda mbinguni, wana wa Israeli walikuwa na safari ya kutoka nchi ya Misri kwenda kwenye nchi ya ahadi, na sisi tunayo safari ya kwenda kwenye maisha hayo ya umilele. Tunayo kama ambavyo walipita wana wa Israeli, na hata sisi kizazi cha leo tunaoishi tunayo safari. Iko safari kwenye maisha yetu. Kwenye hii safari kuna watu ambao tunakata tamaa kabisa, lakini pamoja na kukata tamaa, Mungu anaamua kushuka ili azungumze na sisi. Mungu anaamua kushuka na kufanya vitu ambavyo vitakavyotengeneza kuamini kwako wewe, lakini bado huko kote mtu ana question. Kuna mambo mangapi ambayo tangu umeokoka umeona? Kuna mambo mangapi ambayo Mungu ameyasema hapa na umeona yanatokea kabisa kama ilivyosema? Hiki kote ni kukufanya wewe umwamini Mungu, lakini uamini katika mtumishi ambaye Mungu amemuita. Hapa Biblia inasema Mungu akashuka. Kwa nini anashuka? Ili Musa apate kuaminiwa. Sasa unaanza kuona Mungu kumbe anashughulika sana na maisha yetu sisi tupate kuaminiwa. Anashughulika sana upate kuaminiwa. Na ndio maana kwa mtu ambaye ni muelewa, hajipambanii yeye kwa akili zake, atumii kwa nguvu zake, ila anatengeneza mahusiano yake na Mungu. Mungu akishakuamini ni njia mojawapo ya wanadamu kuanza kukuamini. Unapoona mtu anaaminiwa, kwa maana nyingine kwamba huyu mtu anayetembea na Bwana, chanzo chake cha kuaminiwa ni Mungu. Kwa mtu anakuwa na utulivu tu, hana papara.
Kwa sababu yuko vizuri na Mungu wako, kunatengeneza mlango wa kuaminiwa, wa kuaminiwa. Ndio maana mtu hawezi kujipigania apate kitu fulani, ila unashangaa lile jambo linamfika hata hajaliomba. Mtu anaweza akaokoka akaingia kanisani na akatamani sana masuala ya uongozi, yaani kwa akili zake tu anatamani tu, yani yawe wewe unatamani, ni mapenzi ya Mungu uwe mtu fulani, ni mapenzi ya Mungu uwe kiongozi, ni mpango wa Mungu. Maanake ukipata utulivu, yani Mungu atakuona tu na kupitia mtumishi wa Mungu, maanake utachaguliwa na kuwa sehemu fulani. Kwanza Mungu anachotengeneza ni kuaminiwa. Hapa Mungu anajishughulisha ili Musa aaminiwe kwenye maisha yako. Manake Mungu anashughulika sana ili wewe uweze kuaminiwa, ili mimi niweze kuaminiwa. Anapambana sana na kuna vitu ambavyo anaviachilia kwenye maisha yako, ili vyote vinatengeneza kuaminiwa kwako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo akashuka kusudi aaminiwe. Kama Mungu anajishughulisha na habari ya mtu mwingine aaminiwe, anashuka ili aaminiwe. Unaanza kuona kumbe kuna umuhimu sana wa kuaminiwa na watu. Lakini ukijipigania kama wewe, ni ngumu sana watu wa kuamini. Msingi mzuri wa mtu kuaminiwa ni lazima utembee na Mungu vizuri, utaanza kuaminiwa. Hautohitaji ujieleze sana, ila watu wenyewe tu, kwa sababu Mungu yuko ndani yako, atatengeneza jambo la kufanya kuaminiwa. Mungu atashuka katikati ya maisha yako, hautojipambania. Yaani hata kama hajakupa taarifa nimeshuka ili uaminiwe, utashangaa tu kwamba maisha yako yanaanza kubadilika, kuna vitu vinaanza kuwa rahisi. Kwa nini? Umeaminiwa. Kuna ugumu mwingine tunaopitia kwa sababu hatuaminiwi. Huaminiwi. Haleluya. Sasa hii itakupa shida, hii itakufanya usiende sehemu. Lakini kumbe kuaminiwa na watu ni jambo ambalo Mungu analitaka kwenye maisha yetu. Maisha yako uaminiwe na watu, maisha yangu niaminiwe na watu. Hapa anashuka kwa ajili ya kushughulika na swala la Musa, ili Musa aaminiwe na wana wa Israeli. Ingawa Musa aliaminiwa na Bwana, na ndio maana ulikuwa ni mpango azaliwe, ndio maana ulikuwa ni mpango Mungu akaenda kuzungumza naye kule alipokuwa porini jangwani, akasema naye akamwambia, nimesikia vilio vya wanangu wana wa Israeli, wewe nenda na kutuma uende kwa Farao ili unitolee hawa watu wangu wapeleke kwenye nchi ya ahadi niliyomwapia Ibrahim pamoja na uzao wake, uwapeleke. Maanake Mungu kumchagua alimwamini, alimwamini Musa, alimwamini, akaamua kutembea naye. Alafu ogopa ishu ya mtu ambaye ameaminiwa na yeye mwenye mamlaka, alafu uanze kuquestion na yeye, kwa sababu Musa hakujiweka, ila Mungu ndiye aliyemweka. Ukisoma habari za Samueli, Samueli anakuwa mwamuzi. Mwamuzi kwa maana nyingine mfalme. Kabla ya kuwa na mfalme Israeli walikuwa na mwamuzi. Tunaposema mwamuzi kama leo hii ni rais. Manake Samueli amewahi kuwa rais kipindi hicho wa Israeli. Lakini ikafikia mahali wanadamu wanaowaongoza wakasema, Bwana, tumechoka na wewe, utufanyie mfalme kama mataifa mengine. Mungu akamwambia hivi Musa, no, Mungu akamwambia hivi Samueli, maadamu wamekukataa wewe, mimi sijakukataa, ila wamekukataa wao. Sasa kwa sababu wamekukataa, wafanyie vile wanavyotaka. Watakutana na mfalme ambaye atawatendea mambo ambayo mpaka watakumbuka. So Mungu anamchagua Sauli, lakini Sauli anajua mwisho wake ni upi, na anajua kile ambacho atakwenda kukipata wana wa Israeli kupitia Sauli. Haleluya. Kwa hiyo hapo naanza kuona Mungu anapomchagua mtu ana namna yake ya kwenda naye, ana namna yake ya kumuonya, Ana namna yake ya kuzungumza naye. Yaani kesi ya yeye la Mungu ni tofauti na watu wengine, ila yeye anakuwa ameaminiwa, anakuwa ni mtetezi kwa sababu ni Mungu aliyemchagua. Hapa Bwana akashuka ili aseme na Musa na wana wa Israeli wanasikia. Kwenye maisha yetu kuna namna ambavyo Mungu anashuka, wewe unasikia kabisa vile ambavyo anasema, unasikia kabisa, lakini je, unaamini? Kwenye maisha yako, je, unaaminiwa na watu? Na kama uaminiwi, kipi kinachokufanya usiaminiwe? Bwana pesa sana. Kipi kinachokufanya usiaminiwe? Nini kinachokufanya usiaminiwe? Yusufu akawa kwenye nyumba ya Potifa, akaambiwa yote yako chini yako isipokuwa mke wangu. Manake yule anayemwambia amemwamini, amemfanya kuwa ni mtu mwenye mamlaka pale kwenye familia yake. Anamwambia isipokuwa tu mke wangu. Kwa nini anawekwa kwenye nafasi ile na kuaminiwa? Kwa sababu ya kuaminiwa. Ameenda kwenye nchi ya kigeni, anaaminiwa. Anapewa nafasi ya kuwa waziri, ameaminiwa. Kwenye maisha yako tengeneza mahusiano, kisha Mungu atatengeneza namna ya kukufanya uaminiwe. Namna ya kukufanya kuaminiwa, wakati mwingine mtu anajiuliza, unafanyaje kuaminiwa? Kwa mfano, unapokuwa kanisani kama hivi, umekuja umeokoka, ni mshirika, umeokoka, unashangaa mfano kabisa umekuta humu kama ni kanisani watu wapo kabisa, wengine wana miaka kadhaa, miaka mingapi, lakini unashangaa umeingia tu hapo, umeanza, alafu unashangaa mara umepewa jukumu fulani. Usione kibinadamu, watu wanatafasiri vitu kibinadamu. Unapoona mfano umepewa jukumu fulani, simamia jambo fulani, maana yake hilo jambo ni Mungu. Yaani Biblia inasema hivi, ukitenda vema utapata kibali. Yaani Mungu anamwambia Kaini, ukitenda vyema utapata kibali. Kwa maana nyingine, unapopewa jambo fulani, manake Mungu ameanza kukuamini, ama Mungu amekuamini, amekuweka hapo. Na inawezekana kabisa ukawa una mapungufu yako, lakini Mungu amekuweka, anasema pamoja na mapungufu alionayo, kuna namna ambavyo nitaendelea kumshape, kwa sababu ninaona ni mtu ambaye moyo wake ni wa kushuka, moyo wake ni wa kueleweka, anaweza huyu akafundishika na akaelewa. So Mungu anakuweka mahali, manake umeaminiwa na Mungu. Sasa Mungu aliyekuamini kwanza, taarifa ya kukuamini anakuwa nayo yeye, anaamua kuituma kwa mtumishi wake, kwa sababu popote alipochaguliwa mtu akawekwa, yupo aliyemchagua. Huyu aliyemchagua ndio mwenye mamlaka, akamwambia bwana, kaa hapa, fanya moja, mbili, tatu. Kwa hiyo Mungu anaanza, alafu zeni anatuma taarifa kwa mtumishi ambaye kwenye hii nafasi ama kwenye hili jambo, hebu mweke mtu fulani, anaweza akafaa hapa akafanya kazi vizuri. Kwa hiyo unashangaa unaambiwa, bwana, tumekuchagua kama kanisa, ama mchungaji, bwana, tumekuchagua, simamia jambo fulani. Maana yake Mungu amekuamini. Maana yake tunza kuaminiwa huko na Mungu. Sasa Biblia inasema ukiwa mwaminifu katika kidogo, utakuwa mwaminifu kwenye kikubwa. Maana yake kwenye ule mwanzo mdogo ukiuheshimu, ukatembea nao, Mungu atakuinua kwenda kwenye jambo lililo kubwa, ila ameona uaminifu wako hapa kwenye hilo jambo lililo dogo zaidi. Sasa watu wengine huwa hawaelewi, anachukulia vitu kawaida, anapuuzia, anaona ni kama nini, kumbe ni mlango wa kwenda kwenye kubwa. Inawezekana kubwa kwenye mambo ya maisha yako mwenyewe, kwenda kwenye kubwa, kwa sababu ndoto zako ulizonazo kubwa. Mimi nasema nataka niwe mfanyabiashara, niwe na makampuni hapa ya kuuza bidhaa, nchi nzima inijue, Afrika nielewe. Sawa, Mungu anasema sawa sawa mwanangu, lakini sasa unafikaje huko? Kabla hajaanza kukutengeneza kwenda huko, anakupa jambo la kulisimamia. Naambiwa utakuwa mkuu wa mashemasi, ratiba, panga na vitu viende, kisha kanisa linakuwa safi. Unapewa hilo. Unasema hivi, amenionaje mimi?
Kwa hiyo nihakikishe kanisa linakuwa anaionaje? Kampuni unaoitaka inahitaji usimamizi na kuangalia vitu kama hivyo. Sasa Mungu anakupa hilo jambo. Mtu utaona tu kwamba wanasema Waswahili kwamba ukimya nao ni jibu. Yaani ukiona mtu atekelezi kile ambacho amepewa, maana yake tafasiri hataki, hajawa tayari. Kwa hiyo kutokuwa kwake tayari si kwamba amekukomoa wewe uliyempa, maana yake amekataa jukumu aliyopewa na Mungu, ambaye Mungu alimpa kwenye mwanzo huo mdogo akiwa mwaminifu, ili aende kwenye mwanzo ulio mkubwa zaidi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu anatupa kimafumbo, unakuwa huvielewi, uelewi. Kuja kujiuliza kwa nini niwe mimi, kwa nini asiwe mtu fulani? Haleluya. So Mungu ana kawaida ya kutufanyia vitu ambavyo unakuwa huelewi, lakini ni Bwana. Kwa hiyo tafuta kuaminiwa na Mungu, tafuta kutengeneza mahusiano na Mungu, na kisha yeye atakuwa chanzo cha kuaminiwa na wengineo. Mungu ana kawaida ya kutujaribu kwenye vitu vingi. Atakujaribu kwenye fedha, atakujaribu kwenye muda, yaani kwenye kila maeneo atajaribu kuweza kukupima. Na ukiona Mungu anaanza kukupa jambo jambo jambo, koma natengeneza. Kuna namna kubwa inayokuja mbele yako. Hakuna jambo lolote. Ndio maana unaona Daudi anaambiwa nenda kachunge mifugo. Ilikuwa ni jambo la kudharau. Hivyo umenionaje mimi niwe mchungaji? Manake baba, usiweke mfanyakazi. Kama kaka zangu wameajiriwa kwenye jeshi la Sauli ambaye ni rais wa nchi kipindi hicho, ni mfalme. Manake hawa makaka, sitafute mfanyakazi tuweke, ili huyu mfanyakazi afanye kazi ya kuchunga na mimi Daudi niwepo nyumbani. Lakini Daudi akapewa kazi ya kuchunga. Ndani ya kazi ya kuchunga kulikuwa kuna siri ya Mungu. Angewezaje kupigana na dubi na chui? Angewezaje kupigana kama singeenda huko porini? Manake Mungu akajua huyu natakiwa ni muandae, kesho natakiwa pigana na Goliati, ila yeye ajui. Manake kwa baba ama kwa mkubwa wa familia akaona Daudi ndio anastahili kuwa mchungaji wa kondoo, anastahili, akapewa jukumu hilo, nenda kachunge kondoo. Kwa hiyo wakati mwingine Daudi alikuwa anaona kondoo, lakini Mungu haoni kondoo. Mungu anaona kondoo ili akachunge, ili akutane na dubi, akutane na simba, apambane naye, atengenezwe, awe giant wa kiroho, ili atakapofika kukutana na Goliati awe na experience kwamba niliwahi kupambana kwa mikono yangu nikamua. Kwa hiyo nilifichika kwenye kondoo. Ilikuwa ni issue ya kudharau. Kuna vitu kwenye maisha yako unavidharau, ndivyo ambavyo vinatengeneza usifike kule unakotakiwa kwenda. Kwa nini? Ni Mungu alivyoviachilia, anataka kutengeneza ili uwe mtu fulani. Mtu anaweza kaona hapa anaambiwa bana omba, ananiambia mimi kuomba, siaombe mwenyewe. Huwezi kujiuliza kwa nini umeambiwa wewe ufanye hivyo. Kwa juu ya Mungu. Mungu ana kawaida ya kumwandaa mtu katika hali ambayo haielewi, ila anamwandaa. Inawezekana ni miaka 5 mbele anataka uwe mtu fulani, lakini anakupitisha kwenye shule fulani ya kukupeleka kule unakotakiwa kwenda. Haleluya, haleluya, haleluya! Hakikisha unamuelewa Mungu. Bwana pesa sana. Haleluya. Kwa hiyo hapa tumeona hiyo, Mungu anafanya kila kinachowezekana kuhakikisha anamfanya Musa aaminiwe. Aaminiwe. Usipambane kutaka kuaminiwa kibinadamu. Pambana na Mungu ili akuamini. Haleluya. Mungu anapokuona, mfano unapokuwa hata mwaminifu kwenye masuala ya fedha, kuna namna ambavyo atakuweka. Na ndio maana kuna watu ambao hawajawahi kuomba jambo lolote, lakini unaweza kusikia kwamba kuhusiana na masuala ya fedha nafikiri tumpe fulani. Hajaliomba hilo jambo. Mungu amemuona kwenye hilo eneo. Na ndio maana kwenye mafanikio ya mwanadamu ni siri ya Mungu na yeye. Kwenye ishu ya fedha Ni siri ya Mungu na mwanadamu mwenyewe. Mungu anajua 100% kipato chako. Anajua tangu Jumatatu umeingiza shilingi ngapi. Anajua. Yeye anasema nipe sehemu ya 10. Sasa manake unapokuja kutoa sehemu ya 10, ikiwa unadanganya, hujamdanganya mchungaji wako, ila unaidanganya nafsi yako na unamfanya Mungu ashindwe kukuamini. Kwa sababu mtihani ulionao ni Mungu anakupa hicho ili aone uaminifu wako, aone upendo wako. Utamtolea? Huwezi kumtolea. O Mungu, nipatie fedha, nisaidie wajane na mayatima. Ah, sawa. Anaangalia kwenye ile 500, ile 1000 uliyoipata, uliweza kuwa mwaminifu kwenye ile 100 kumtolea yeye. Sasa Mungu anajiuliza, nikimpa hizo anazozitaka hawa wajane, hawa mayatima watapata? Hawatapata. Huyu jamaa anamuona ataanza kufanya anasa kwenye maisha yake. Kwa hiyo Mungu anakuwa kimya kwenye hilo eneo. Utapambana sana, Mungu nipatie, nisaidie watu wenye uhitaji, wenye nini, wenye nini. Huwezi kuona, kwa sababu Mungu anaanza kukupima una huo moyo. Kwenye ile 1000 ulionayo, ile 2000 ulionayo, mtu anapokuja anaposema nina shida, una uwezo wa kujiachisha wewe ukampa mwingine. Una uwezo wa kusema ene na hii basi tugawane. Mungu anaangalia vitu fulani ambavyo anaona huyu mtu kama kweli nikimweka pale atafanya kitu. Atafanya kitu. Mungu ana kawaida ya kupima. Mungu ana kawaida ya kuangalia. Haleluya. Anaangalia, anaangalia na kisha anakuja kufanya juu ya mtu. Bwana apewe sifa sana. So tuangalie Mathayo sura ya 3 na ule mstari wa 11 inasema hivi: kwani mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi. Wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mikononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuifanya na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana Mbatizaji. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akakubali. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikafunguka, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake, na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwana wangu mpendwa ninayependezwa naye. Yesu anabatizwa. Baada ya kubatizwa, kumbuka Yohana alitangulia kuzisema habari za Yesu kwamba yupo anayekuja. Yeye alikuwa anatengeneza tu njia, ila anatengeneza njia juu ya anayekuja ambaye ni Yesu. Kwa maana nyingine, kwa mfano, kama unafuatilia taarifa za habari au kipindi cha kampeni, yupo meneja kampeni na yupo mtu anayetangulia kusema habari za mgombeaji kabla ya mgombea hajasimama kunadi sera zake. Umenyelewa vizuri? Manake anasema, ama kwa lugha ya sasa hivi ya kimjini mjini, ingawa sio rafiki sana, tunaweza kusema chawa. Umenyelewa vizuri? Chawa. Sasa unaanza kusema. Kwa hiyo Yohana akawa anazungumza habari za Yesu. Manake kwa sababu zingine ni kama mpambe wa Yesu, anasema habari za Yesu. Anasema yupo, pamoja na kwamba mimi leo naponya hapa, watu wanapokea, lakini kuna anayekuja ni kiboko, mimi sifui. Kwa hiyo hapa tumeona Yohana alikuwa anazungumza habari za Yesu. Manake alikuwa akiwaambia habari za Yesu, anawaponya watu, lakini anawaambia pamoja na kuponya kwangu huku kuna anayekuja. Alikuwa anawaaminisha watu kwa habari ya Yesu.
Alikuwa anawaandaa watu. Yesu anapokuja, manake watu wawe na imani na Yesu, wamwamini Yesu. Yohana amefanya kazi hiyo, akawa na kusanyiko la watu kwenye mto wa Yordani wanabatiza, walikuwa ni wengi. Mungu akasema hapa hapa pia nataka nipitie. Yohana amefanya kazi yake, lakini mimi Mungu sasa na mimi nataka nimtambulishe huyu ambaye Yohana amefanya kazi kwa muda mrefu kumtambulisha, kutengeneza njia. Alipobatizwa, Biblia inasema alipotoka kwenye maji akaja kama ua. Ua manake njiwa, akatua kwenye bega lake. So sauti ikatoka. Hebu fikiria, unabatiza, ni kama kwenye kisima cha maji unabatiza, alafu unayembatiza anapotoka kwanza, wakati anakuja, Yohana alitambua kwamba huyo anayekuja, akamwambia watu, si stahili hata kushika kufunga hata nyuzi za kamba za viatu vyake, si stahili, si stahili. Mimi nawabatiza kwa maji, lakini atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Maanake ubatizo wangu ni kama ninawatakasa ili kukutana naye huyo mtu, lakini yeye atawabatiza kwa namna tofauti. Akamwona anakuja, anazungumza habari zake, wale watu wana huyo anayekuja amembatiza. Baada ya kumbatiza ametoka kwenye maji. Biblia inasema akaja kama ua, njiwa akatua kwenye bega lake. Alipotua ikasikika sauti, njiwa yuko, ikasikika sauti, na njiwa alikuwa anawakisha ni Roho Mtakatifu. Njiwa alikuwa anawakisha Roho Mtakatifu. Kwa hao watu walipoona njiwa walielewa ni Roho Mtakatifu, walikuwa na uelewa kwamba ametua kwa huyu aliyebatizwa. Kwa hiyo waliposikia ile sauti na huyu njiwa, walielewa huyu ni Mungu anayemsema huyu ni mwanaye mpendwa. So Mungu akalazimika pia kushuka ili kumuintroduce Yesu mbele ya wale watu waliokuwa kwa Yohana Mbatizaji akiwabatiza. Haikutosha kwa Yohana, ila Mungu naye akaamua kushuka ili kumtambulisha Yesu. Sasa unaanza kuona umuhimu wa kuaminiwa upo. Mungu anashuka mpaka kwa Yesu ili aaminiwe, ingawa habari zake zimesemwa, lakini bado anashuka ili kuambia huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Anazungumza, ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Sikiza nikwambie, ikitokea sasa hivi mfano Rais Samia akapita hapa Geita na akakuita akazungumza tu kwamba huyu nimependezwa naye, kuanzia leo ni sehemu ya wanangu. Yaani ile tu anasema kwamba utafutiwe eneo la kukaa kwanza, utapigiwa saruti. Mtoto wa nani? Wa mheshimiwa. Ishu inabadilika, unaanza kulindwa. Ulikuwa umevaa kanda mbili hapo, hautojua suti imetokea wapi. Utabadilishwa, utakwenda kwa sawasawa na jinsi ambavyo title ya yule aliyekuintroduce huko. Mahali popote ukienda, wakiona sura yako watasema ni mtoto wa mheshimiwa. Kuna vitu vitakuwa rahisi kuzidi maelezo kwa ile title, mtoto wa fulani. Hivi unajua kuna mahali hautohitaji fedha, hauhitaji fedha. Sasa unahitaji fedha ili iweje? Kwa sababu kila kitu kitakuwa kiko tu. Ukisema naenda Mwanza, ni mkuu wa mkoa wa Mwanza kuhakikisha amekupokea, unakula, umelala, umefanya kila unachokiweza, unachokiona wewe, kila unachokitaka wewe. Kwa nini? Umetambulishwa na mtu mwenye mamlaka kwenye nchi. Sasa kama rais inakuwa hivyo, je, Mungu wetu? Je, Mungu wetu? Mungu wetu ni zaidi ya yote. So akamtambulisha hapa. Kwa hiyo unaanza kuona ni swala la msingi sana. Mungu alichotaka Yesu aaminiwe na watu. Wakati anaanza kufanya huduma sasa, maana yake mioyo ya watu imwamini yeye na aanze kufanya kazi yake kiurahisi. Kwenye ile biashara unaotaka kuifanya inahitajika watu wa kuamini. Watu wakikosa kuamini, Hautawaona kwenye ile biashara. Wanasema yule bwana mizani yake inapunja, yule bwana akipima mafuta yake hayafiki. Kwa nini? Ile trust, kukuamini tena inaanza kutoweka. Kuna vitu ambavyo vimesababisha ili kutokuaminiwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuaminiwa ni matokeo ya nini? Yaani mtu mpaka anaaminiwa ni matokeo ya vitu gani? Anakuwa amefanya nini mpaka afikie kuaminiwa? Kuna vitu vichache, ingawa viko vingi sana, ila mimi nitaangalia vichache tu. Haleluya, haleluya. Jambo la kwanza ni mahusiano yako binafsi na Mungu yatakutengenezea kuaminiwa na Mungu, yatakutengenezea kuaminiwa. Hebu mwangalie Mariamu, andiko nalijua hilo, utalitafuta na wewe. Mariamu ni binti aliyechumbiwa, lakini maisha yake aliishi katika hali ya kujitunza. Mungu akamwamini, akasema ishu yangu ya kuzaliwa mwanangu duniani nitaipitishia kwa binti huyu. Si kwamba walikuwa hawapo mabinti, walikuwepo tu wengi. Kuna vitu vingi sana Mungu aliviangalia mpaka Yesu azaliwe. Watu wanaonaga tu kwa sababu alikuwa amejitunza ni bikira, ni sawa. Lakini jambo jingine, Yesu kumbuka, baada ya kuzaliwa anahitajika apate malezi. Mungu alichokiangalia, Yesu atakapozaliwa, hata kama binti ni bikira, lakini malezi baada ya kuzaliwa atayapata malezi yaliyo sawa. Baada ya kulia nipate mtoto, umepata mtoto, lakini baada ya kumpata, malezi atakayoyapata yatatengeneza kesho yake iliyo njema. Mungu akaangalia, akizaliwa atalelewa na huyo mtu, manake atapata malezi mazuri. Kwa hiyo Mungu akaona muunganiko wa Yusufu na Mariamu, kwa sababu nao chimbuko lao wamelelewa vizuri, akaona Yesu akizaliwa hapa atalelewa, atapata malezi yaliyo mazuri, atakuwa na maadili yaliyo mazuri. Mungu aliangalia. Kwa hiyo hakuangalia tu kwamba kwa sababu binti alikuwa bikira, aliangalia mpaka malezi. Je, atakuwa ni mtu wa ibada? Wa ibada. Ndio maana unaona alipozaliwa tu akiwa na siku 8 akapelekwa hekaluni. Mahusiano na Mungu kwa kile kilichopo. So Mungu anaangalia. Kwa hiyo jambo la kwanza, mahusiano yako binafsi na Mungu ni matokeo ya kutengeneza kuaminiwa. Haleluya. Jambo la pili, kusema kweli daima. Taangalia Zaburi ya 31 mstari wa 5. Unaelewa kuna watu hawahitaji uongee sana. Unaweza ukaongea na kuangalia tu. Anakuangalia ni ile kuongea kwako tu, anakuangalia ameshakujua wewe ni nani. Kila kitu. Oh, unajua mimi bwana ni mwaminifu sana, sio nini. Yaani hahitaji hizo issue. Yaani ukizungumza hivyo tu anajua kabisa moja kwa moja. Akwambia nimesikia. Yaani maana yake ameshakujua wewe ni nani. Huhitaji, ila unahitaji Mungu akupiganie. Biblia inasema hivi, 31:5. Mikononi mwako naiweka roho yangu, umenikomboa e Bwana Mungu wa kweli. E Bwana Mungu wa kweli. Yaani Mungu ni wa kweli. Maisha yetu tutafanikiwa sana kama tutakuwa wa kweli. Na ndio maana Biblia imetuambia ndio yetu iwe ndio na hapana iwe hapana. Kwa hiyo wewe na mimi tunahitaji kuwa wasema kweli. Maisha yetu yabebwe na ukweli. Ndio iwe ndio, hapana iwe hapana. Ukweli. Haleluya. Uwe mkweli. Sema iwe kweli. Usitake kujionyesha kwa watu wakati hata unayoyasema hautoyatenda. Kuwa kweli, kuwa reality, kuwa kweli. Na ukishakuwa kweli, kama kuna vitu unavifanyaga, hata kama mtu akiona umeshindwa anakuwa anajua huyu mtu kashindwa tu, lakini kuna namna najua atafanya. Hata kama atachelewa, lakini najua atafanya, kwa sababu Amewahi kufanya hiki, amewahi kufanya hiki. Yaani kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaashiria kwamba huyu mtu atafanya tu, mbona amewahi kufanya kitu fulani, mbona amewahi kufanya kitu fulani. Kwa hiyo hata hapa inawezekana amekwama. Kwa hiyo hata kama hujajieleza, huyu mtu anaweza akapata jibu kwamba huyu bwana sio kawaida yake. Mimi nafikiri tu kuna kakipindi anakokapitia. Kwa sababu ya maisha yako vile ulivyo, kuna ukweli. Ila ukikosa huu, mtu anajua yale yale. Wanaangalia historia yako. Matendo yanaonyesha huyu mtu ni mkweli. Vile ambavyo tunaahidi mbele za Mungu na vile ambavyo tunatimiza nadhiri zetu zinaonyesha kiasi gani. Haleluya. Hakikisha unakuwa kweli. Jambo lingine la tatu, kutimiza ahadi zako. Kwa kuaminiwa, mtu mpaka anatokea kuaminiwa yule anayetimiza ahadi. Tunza, uliahidi jambo, hakikisha unalitimiza. Haleluya. Tuangalie Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4. Inasema hivi: wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi lazi na wapumbavu, basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Anasema hawi lazi na wapumbavu. Huyu ni Mungu. Maanake kumbe ukiahidi jambo usipolifanya, Mungu anatuona. Niseme tu kwamba Mungu anatuona wapumbavu. Na neno mpumbavu ni heri mjinga. Mjinga anafundishika na kuelewa, ila mpumbavu fundisha fundishavyo hana uelewa, ni mpumbavu. Sasa tusio wapumbavu, maana yake tutimize ahadi. Kutokutimiza unahesabika ni mpumbavu. Mbingu inakuhesabu ni mpumbavu. Mhubiri 5:4 unahesabika ni mpumbavu. Tulikuwa bwana na changizo fulani, nafikiri sasa hivi wamefunika ule mkeka, wataanzisha mkeka mwingine. Ni upumbavu. Ile changizo bwana nimenusurika bwana. Naona sasa hivi hata walielezee tumeshamaliza. Ukufanya ni upumbavu. Ndio maana kuna vitu kwenye maisha yetu vinakuwa vina ugumu, unahesabika mpumbavu. Hivi fikiria, unahesabika mpumbavu. Hivi mpumbavu anaaminiwa? Anaaminiwa? Hawezi kuaminiwa. Sasa manake kwenye ulimwengu huu wa Mungu Baba, unapohesabika mpumbavu utaaminiwa kwa jambo gani? Wakati unahesabika mpumbavu, lazima ustruggle kutoka kwenye upumbavu ili mbingu zianze kukuamini. Hivi vitu vinaanzaga kwenye ulimwengu usioonekana, ila upumbavu wa mtu huo unakuja kudhihirika wakati mwingine. Kwenye maisha yetu wako watu ambao upumbavu wao umekuja kudhihirika kwamba huyu ni mpumbavu. Ndio maana mtu unaweza ukaona anawaambia watu wasifanye jambo fulani. Bwana hapana. Hakuna bwana. Oh bwana, oh ati tunakwenda nyumbani. Bwana. Tayari huu ni upumbavu wa mtu ambao unauona, hauhitaji kuelezeka. Na huyu mtu manake atakuwa anashindana na Mungu. Hakuna mtu atakayeshindana na Mungu akawa salama. Nakwambia. Isome Biblia, si wewe unasoma Biblia gani? Walioshindana na Mungu hawakubaki wa salama. Mungu anamwambia Yusufu, mtoe sasa mtoto, nenda kwenye nchi. Rudi. Herode na waliokuwa wanaitafuta roho ya mtoto wamekufa. Mungu anawezaje kwenda kutoa taarifa za watu waliokufa? Anasema wamekufa. Wamekufa, chukua nenda. Walishindana na mimi, hawapo. Walioshindana na mimi hawapo. Sasa Yusufu, nenda. Sikiliza. Yesu aliposema Yuda utanisaliti, na alipomsaliti alijua kabisa kile ambacho kitakwenda kutokea kwa Yuda. Na Yesu kufa pale msalabani ama kuteswa pale msalabani, Ilikuwa imaanishi huduma yake imeishia hapo. Yesu alikuwa anajua nitakaa siku tatu, ya tatu nitafufuka, nitarudi kwenye utumishi. Manake Yesu hakuwa na haja na Yuda tena. Sio kama unanielewa. Yesu hakuwa na haja na Yuda tena. Ila Petro alimwambia utanikana mara tatu. Wewe utanikana mara tatu. Na ishara jogoo atawika. Lakini Yesu alikuwa na haja na Petro. Ndio maana alimwambiaje? Alimwambia hivi, siku Petro ukiongoka. Unajua iko tofauti ya kuokoka na kuongoka. Haleluya. Iko tofauti. Ambaye siku ukiongoka, yani ukiwa mkamilifu, utalisha kundi langu. Manake yeye alimkana, lakini Yesu ana haja naye. Anajua huyu siku huyu mtu ataokoka. Yaani atatembea anavyotaka mimi. Sasa siku ambayo amekuwa hivyo atalisha kundi langu. Na ndio maana Petro ni miongoni mwa wale wanafunzi watatu ambao Yesu alikuwa anaenda nao mlimani. Alikuwepo Petro, Yohana, Yakobo. Anamwambia siku ukiongoka utalisha kundi langu. Alikuwa na haja, ila Yuda hakuwa na haja naye. Alijua atafufuka, lakini kwenye ile mission baada ya ufufuo hakuwa na mpango na Yuda. Alinyamaza kimya. Kwenye maisha yetu, mimi nikwambie kabisa, inategemeana na uelewa wako. Ila mimi nilichojifunza kwenye maisha yangu, inawezekana kabisa kuna watu kabisa wala sitaki kuambatana nao kabisa. Si unanielewa? Yaani hivi kwenye maisha yako kuna mtu, kuna watu hutakiwi kabisa kuambatana nao. Yesu akafunga ukurasa, anaenda kuuangwa pale msalabani, anaenda kaburini, ila Yuda hakuwa na mpango naye. Anafufuka, hakuuliza habari za Yuda. Soma Biblia, hakuuliza habari za Yuda. Ila wanafunzi walifanya chaguzi ya kulipresi mtu mwingine badala ya Yuda ili wawe 12. Kuna mahali Bwana aliingilia kati, akamwambia nichagulieni Paulo na Barnaba kwa kazi maalum. Wewe kuna namna ulivyochagua, lakini Bwana alilipresi nafasi ya Yuda kwa namna nyingine. Maanake hakumhitaji zaidi Yuda. Alinyamaza kimya. Ishu ya Yuda ikaishia pale. Ndio maana kuja kumuona Yesu bado alikuwepo, alikaa siku 40, aliendelea kuwa na wanafunzi wake, lakini kwenye hizo siku zote alizokaa hatukumuona ameintroduce muhasibu mwingine. Hakuintroduce. Ishu za Yuda ziliishia pale, historia ya Yuda ikaishia hapo. Hakuhitaji kuendelea naye kwenye utumishi wake. Kwenye maisha yako lazima uelewe, kuna watu umewang'ang'ania, kuna mtu umemng'ang'ania. Inawezekana ikawa ni chanzo cha wewe usifike mahali, inawezekana ikawa ni chanzo cha wewe kukufelisha. Lazima uelewe kuna watu kwenye safari yako hawatakiwi kuwepo. Ingawa wakati mwingine inaumiza kumwacha mtu ambaye umemzoea, mtu ambaye ulimpenda, lakini kuna mahali hakuna namna na wala hakuna dhambi yoyote. Yesu, habari za Yuda ziliishia hapo. Haleluya. Na wakati anafufuka, malaika wakatoa taarifa, waliowaambia watu kwamba Yesu mtamkuta wapi? Wanafunzi wake waliokuwepo, haleluya, walimkuta kule Yesu. Na ukisoma Biblia, wakati Yesu anakamatwa, kuna wanafunzi walikimbia. Hao hawalikimbia, yani wakamwacha, akasema Yesu ni mziki wako. Sio kama unasoma Biblia. Yani wakati wanakamatwa, Yuda ameshamuuza jamaa, yani Yesu anakamatwa, Wale waliokuja kumkamata kwenda kumsulubisha, kuna watu waliokimbia. Ukisoma Biblia, wao kabisa mitume walikimbia, wakasema Yesu ni mziki wa kwako, hiki kikombe ni cha kwako. Ile watu wakala nini? Wakasema sasa atafufuka, akifufuka tutajioni. Walimkimbia, lakini Yesu alikuwa bado ana haja. Hayo madhaifu tu ya kawaida, wataimarika, mtafufuka, wataniona, wataamini. Kuna watu waliomkimbia, lakini Yesu alikuwa na haja nao. Haleluya! Na ndio maana alipofufuka alitoa agizo, watanikuta sehemu fulani. Sijui unaelewa? Watanikuta sehemu. Kuna mtu leo anaweza asikusaidie, usinune, hajanisaidia kwenye shida yangu, niliwahi mimi kumsaidia nikampa kabisa, nikajinyima, leo kaninyima, simtaki, simtaki, no, simtaki. Unaofahamu? Yaani huyo anasema umtaki, ana umuhimu sana kwenye maisha yako. Hakufanya kwa wakati huo, lakini ana ushirika na wewe usiouona. Yesu akamkimbia. Singeenda nao wanafunzi mpaka anakokwenda. Umeelewa vizuri? Petro yeye alikomaa, alikana, lakini akawa anaenda anachungulia, hivi Bwana wangu anampeleka wapi? Watu wanamuona wanasema, lakini wewe ni mwananzengo wa Yesu. Yaani yeye anafuatilia, ila wengine hawaeleweki. Walikula mita. Haleluya. Bwana pesa sana. Kwa hiyo tuelewe hivyo. Tusome andiko lingine, Petro 2. Petro 2. Petro 2:3. 9. Petro wa pili sura 3 mstari wa 9 inasema hivi: Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhania kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafike toba, waifikirie toba. So Bwana ana kawaida ya kutimiza ahadi. So sisi tuwe pia ni watu tunaotimiza ahadi. Bwana pesa sana. Jambo jingine la nne, heshimu uheshimike. Heshimu uheshimike. Unajua kuheshimu na uheshimike ni matokeo ya kuaminiwa. Heshimu uheshimike. Tuangalie kitabu cha Timotheo wa kwanza. Inasema hivi: wazee watawalao vyema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Anasema waheshimiwe wazee wanaostahili heshima, hasa wanaojitaabisha kuhubiri na kuwafundisha watu, waheshimiwe. Agustino njoo. Anasema waheshimiwe. Chomeka hiyo chaja afu uchomeke ndani yake. Anasema nini? Waheshimiwe. Ya hivi. Hasa wanaofundisha, wanaohubiri, waheshimiwe. Kwa nini wanajitabisha? Sasa unaanza kuona usipojiheshimu hautaheshimiwa, na itakuwa sehemu ya kukosa kuaminiwa. Hivi unajua kuna mtu huwezi kumtuma hata kwako. Yaani mfano umesahau kitu alafu nakutana na mtu ambaye unamfahamu, labda kijana, umri wako ni mkubwa, unamwambia aende nyumbani, bwana nenda nyumbani, nimesahau labda simu yangu. Haina maana kwamba ataiba ile simu, yaani simu ataileta, lakini kwa sababu pale nyumbani una mabinti, unajua kabisa kwa sababu hajiheshimu na ana tabia za ovyo, nikimpeleka pale ni kama sasa nimepeleka sijui ni nini, ni ndoano ikavue nini samaki. Kwa sasa, kwa sababu hajiheshimu, Kuna vitu anavikosa. Kuna mambo tunayakosa kwa sababu hatujiheshimu. Ili uheshimiwe, lazima ujue kujiheshimu ili uheshimike. Ukikosa kujiheshimu, unajua kujiheshimu wakati mwingine ni kutambua wewe ni mwana wa Mungu. Na kama mwana wa Mungu, pia mimi ni hekalu la Bwana. Ninatakiwa niheshimu tu kwamba kwa sababu mimi ni hekalu la Bwana. So natakiwa nijiheshimu. Hiyo ya kwanza. Ukishaheshimu kama unajiona wewe ni hekalu, mahali ambapo Roho Mungu hukaa, manake umeheshimu mwili wako. Na ndio maana mtu utajistiri vizuri, utavaa vizuri. Ukiona mtu anavaa ovyo ovyo, uchi, hajiheshimu. Mimi siwezi nikawa najiheshimu alafu nikaja hapa, mfano ningekuwa nimevaa pensi ya umu na kuhubiria mapaja yako nje, au basi nikiwa madhabahuni navaa hivi laba, alafu ukiniona sokoni pale na bonge la pensi alafu liko juu huku, paja ziko nje, nimepiga mlegezo. Nikosa kujiheshimu. Anayejiheshimu atajistiri. Anayejiheshimu atatambua mimi of course ni mchungaji, lakini ni mume wa mtu. Kwa lazima nitambue ni mume wa mtu, na kama ni mume wa mtu nijiheshimu kama mume na kama baba wa watoto. Matendo nitakayofanya leo yanawezekana yakawa fedhea kwa wanangu. Hivi tulizaliwa na baba wa namna hii, watakapokuwa na kuanza kuona. Kuna watu wanafanya vitu leo vinawekwa mtandaoni, watoto wanakuwa wanavikuta, wanasema hivi nilizaliwa na baba wa namna hii, nilizaliwa na mama wa namna hii. Lazima utengeneze. Una watoto wataelewa, unakuja kupata wajukuu wataelewa, unakuja kupata vitukuu wataelewa. Mimi nikishindwa kujiheshimu leo, itawapa shida wanangu, itampa shida mke wangu. Na kuna watu wamekosa kujiheshimu. Kama ni mwanamke, imeleta tatizo kwenye ndoa yake. Kama ni baba, imeleta shida kwenye familia yake. Kwa nini amekosa kujiheshimu? Ukishindwa kujiheshimu kama mimi, nitashindwa kutambua huyu ni mke wa mtu, huyu ni binti. Hata kama ni binti hajaolewa, natakiwa kumheshimu, ni binti. Mimi nimeoa tayari. Napomuona binti lazima nijue huyu kwanza ni mtoto, lakini huyu ni mke wa mtu anayekuja. So lazima nimlinde, kumtunza, kwa maana huyu anatakiwa aje aishi na mtu fulani. Kwa hiyo mimi nawajibika kumtunza. Jamii tungekuwa tunaishi hivyo, unajua we ni baba wa familia, unajua we ni kijana, hujafikia wakati wa kuoa, kuolewa, lakini zile tamaa zinawaka. Lazima ujizuie kwamba mimi ni mume wa mtu ninayetarajiwa. Kijana hujaoa. Binti, mimi ni mume wa mtu ninayetarajiwa, ni mama kabisa. So leo lazima nijitunze, niheshimu kwamba niheshimu ni mume wa mtu, niheshimu ni mke wa mtu. Ingawa hujaingia hilo, unaanza kujiheshimu. Ukianza kujiheshimu huko, utaheshimiwa kabisa, nakwambia. Haleluya. Ila ukishindwa, nakwambia Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Yaani utakachokipanda ndicho utakachokivuna. Haleluya. Haleluya. Ndicho utakachokivuna. Sijaielewa hii sentensi, inawezekana wewe ushawahi kukutana nayo. Rafiki yangu mmoja hivi, rafiki katika kazi, unajua kuna rafiki katika kazi, sawa? Kuna rafiki, kuna urafiki wa kazi, lakini na kuna urafiki kabisa ule wa mtu kweli. Yani mimi kuna watu ni marafiki katika kazi. Unapofanya kazi, unaweza kufanya kazi na mtu yoyote. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ni kazi, kinachounganisha ni kazi, lakini nje ya hapo hamna mahusiano. Kwa mimi na marafiki katika kazi. Sasa ni rafiki mmoja katika kazi. Huyu rafiki katika kazi, yeye ni imani yake ni upande wa mama mdogo. Nikisema hivyo unakuwa unanielewa. Yaani wale watu wa hivi ndio huko hivyo. Sasa huyu jamaa maisha yake hana utulivu, yani ni mwingi wa habari. Ana mke lakini ni mwingi wa habari.
Yaani kesho yuko na huyu, kesho yuko na yule, yani design hiyo. Sasa mke wake akapata ujauzito, akazaa mtoto. Tukaenda kumuona rafiki katika kazi. Tulipoenda kumuona, mimi nilienda nikakutana na watu sebuleni kwake pale, wengine nao fahamu. Sasa si ni utani, lakini hii kitu nimekuwa nikisikia. Akasemaje? Mungu ni fundi. Tulijua tutazaa mtoto wa kike wa kwanza. Kwa nini mtoto wa kike? Wanasema hivi, unavosumbua watoto wa watu, unavosumbua watoto wa watu, umepewa mtoto wa kike ili na wewe waje wasumbue nini raia huko, kama unavyosumbua nini watoto wa watu. Sasa hii kitu nimekuwa nikikutana nayo mara kwa mara. Najiuliza hawa walimwengu wana concept gani kwenye hii kitu? Kwamba wewe unasumbua watoto wa watu, na wewe umepewa wa kike, ngoja tu. Miaka inazidi kwenda, tutaona haya mapicha. Akazaa mwingine tena wa kike. Waambia labda utengeneze leo, lakini kama sivyo, nakwambia hivi, unayoyapanga. Watu wanazungumza kama utani, wanacheka, lakini kumbe ndio ujumbe unaenda. Kwamba unachokipanda kitatokea. Sasa kumbe maisha unayoyaishi leo ni mbegu. Ukianza kujutia kama kuna vitu ulivyoishi ukasema Mungu nisamehe, na hii mbegu isiende kwa wanangu, Mungu anasikia, kwa sababu umetambua na umeomba, hakitokwenda, havitokwenda. Unachokipanda ni mbegu, na ni mbegu inaweza ikawa mbegu ya uharibifu ama mbegu ya jema. Ni mbegu kabisa. Kwa hiyo maisha yako usifanye ubaya. Heshimu. Ukiona binti heshimu, ukiona mke wa mtu heshimu, mume wa mtu heshimu. Ukiishi kwa namna hiyo, unatengeneza kesho yako iliyo njema, na Mungu atakuheshimu sana. Ndio maana akasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kabla mtu hajawa kwenye ndoa, anaitwa kijana, anaitwa binti. Tafasiri hii iende kwa binti, iende kwa kijana, kwamba huyu ni mwanandoa anayekuja, so natakiwa ni mheshimu, nisiharibu maisha yake. Ukiishi hiyo, kuna ushindi mkubwa ambao utaonekana kwenye maisha yako, kwa sababu unaheshimu, na Mungu anapenda watu wanaoishi kwa kuheshimu. Leo mafujo yapo kanisani, mafujo yako uraiani, watu wameshindwa kuheshimu. Wameshindwa kuheshimu. Kushindwa kuheshimu huku kumekuwa ni fujo. Mtu unaweza kuta yuko kanisani kama humu ni baba, lakini bado anatongoza vibinti, anatongoza wake wa watu. Kimgusa, ni hakuna. Hii ni mbaya. Nakwambia hivi, mtu yote aliyeshindwa kujiheshimu aliharibikiwa kabisa. Alikuwa na kibali kinaharibika. Kuna mipango mizuri iliandaliwa kwa ajili yake itaharibika. Hakuna. Hakikisha unatengeneza ili uheshimiwe. Hii itakupa ushindi zaidi. Bwana pesa sana. Haleluya. Haleluya. Bwana pesa sana. Jiheshimu tu. Mimi na miaka 10 na mke wangu. Lakini nilipokutana naye, namba niliyompaga kwa mara kwanza tunakutana mpaka tunaenda kuoana ndio ile ile, sikuwahi kubadilisha. Mimi nilimwambia tu, Bwana, nimewahi kuwa na maisha fulani, ila natafuta mtu wa kuishi naye na kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo historia yangu ya nyuma ni mbaya, ila nimeamua kutoka. Ndio maana mtu mwingine anaweza akaingia kwenye ndoa anaamua kubadilisha namba. Ishi sio kubadilisha namba. Kama hujabadilika mwenyewe, hata ubadilishe namba ziwe 10, kwa sababu utawapa tu watu wataipata, na ukishawapata, kwa sababu mtu mwingine hujampa namba, ataitafuta kwa mtu atapewa. Kuna watu wengine hawana tabia nzuri.
Anaomba namba ya mtu mwingine bila idhini ya mtu kashatoa. Wataipata namba yako. Wakipata namba yako atakupigia, utaanza kumfuga. Kumfuga manake hautomtaka atoke, manake utamsave na ataendelea kukupigia, hivyo ndo kuruhusu. Sasa manake ukiwa umeshabadilika, mtu utamwambia sitaki ujinga. Mimi mtu mmoja akanipigia simu nikamwambia Emmanuel yule wa kwanza sio wa leo. Huyu Emmanuel sasa hivi ni wa tofauti. Ameshaokoka. Kwa hiyo namba ile ile ninayo mpaka leo. Mke wangu hajawahi kuwa na mashaka na mimi. Sijawahi kuwa na mashaka na yeye. Na nikamwambia hivi, sisi tunaingia kama tulivyo. Namba yako ulionipa ile na namba yangu niliyokupa ndio tunazoingia nazo kwenye ndoa. Kwa sababu kama umeamua kuwa na mimi, ninaamini solution sio kubadilisha namba. Yaani manake solution ni wewe kwamba nimeamua kubadilika. Kwa hiyo sina mashaka nikisahau simu, nikifanyaje, kuna wakati mwingine anakuwa naye yeye, kwa sababu sina chochote. Sasa ile pia inanitengenezea heshima kwake, lakini na mimi pia sijawahi kumbaini chochote. Inatengeneza, tunaaminiana kwa staili hiyo. Kwa nini? Kuna vitu sio kwenye maisha yako fenda hivyo. Hata kama ikitokea mtu, kwa sababu wajinga dunia nayo wapumbavu wapo wanaotumiwa na mashetani. Anaweza mtu akakutumia kitu chochote kibaya, lakini historia yako inasemaje? Huyu mtu ataangalia, huyu baba tangu nimekuwa naye, huyu mama tangu nimekuwa naye, mbona hanaga hizi issue? Unajua tu kuna shida iliyoingia hapo. Haleluya, haleluya. So tuendelee tena. Jambo jingine, maisha ya ushuhuda. Hakikisha unaishi maisha ya ushuhuda. Hii itakusaidia sana. Maisha ya ushuhuda. Ushuhuda ni ulinzi. Unaweza ukasingiziwa jambo lakini hujalifanya. Maisha yako ya ushuhuda yanaweza kutetea, sema hapana, huyu mtu mnamuonea. Watu wanaweza wakapigana usiku kwenye mavilabu haya, wakasema na fulani alikuwepo. Kuna watu watasimama kusema huyu mtu mnamuonea, hatujawahi kumuona. Wewe labda una jambo lako tu jingine, huyu mtu hapana. Kwa nini? Kuna kitu ambacho watu wanasema no, ingekuwa ni fulani. Ndio maana kuna jambo likitokea kwenye jamii, limetokea tatizo lote, kuna watu lazima watashukiwa. Kusema kwenye hili tukio inawezekana fulani, inawezekana fulani, inawezekana fulani. Nikamkuta kijana mmoja usiku, alikuwa ananisalimia tu vizuri, shikamoo baba, yani maana yake anaonyesha kwenye heshima. Sasa nikamkuta usiku saa 5 kama na nusu amekaa kwenye mlango geti la mtu, amekaa pale afu anachati na simu. Mimi ikabidi nisimame nimwambie, lakini akanisalimia, nikamwambia lakini ulipokaa hapa si salama. Kwanza ni kwa mtu, alafu ni usiku. Likitokea jambo na watu walikuona umekaa hapa, itakupa shida. Nilikuwa namngoja mtu akaamua kuondoka. Nikakutana naye kesho, hakunisalimia. Nikakutana naye siku inayofuata hakunisalimia. Nimekutana naye jana hakunisalimia. Ni huu tu mwezi hajanisalimia. Sasa unaanza kuona ni kushindwa nini? Unamwambia jambo lililo zuri kwamba yaani kukaa hapa sio shida, lakini huu muda sio rafiki. Inaweza likatokea jambo litakupa shida, kwa sababu likitokea jambo usifikiri kuna watu hawaoni. Unasema tulimuona fulani amekaa, kumbe ilikuwa ni mchoro. Sasa nikapata tafasiri, huyu amenichukia. Kijana ndo amenichukia. Sasa maisha ya ushuhuda wakati mwingine ni ulinzi, na wakati mwingine tukiambiwa tuishi maisha haya, kuna watu huwa tunawachukia kwenye maisha yetu. Unamchukia mtu ambaye anakuambia kitu ambacho kiko sawa, unachukia, na hii ni dalili ya adui. Ila mtu unapoambiwa jambo na ukawa na utulivu, unaona kabisa huyu mtu kumbe ananipenda. Unajua mtu anayekuambia kitu anakupenda. Mimi sikufahamu, ila wakati nilikuwa mtoto nilikuwa naona kama vile naonewa. Yaani unaona kabisa ni kweli kitu umefanya, lakini kama unaonewa, lakini ukweli hauonewi. Mtu anakuambia Vitu ambavyo vitakusaidia, ukishika vitakusaidia. Wengi wetu tukiambiwa jambo tunazila, tunachukia, taki, sema anaacha. Kama kikanisa kanisa anakuambia kwani kanisa ni moja, umemwambia vitu, huwezi ukakuwa, utabaki kuwa mtoto, na hakuna mahali ambapo utaweza kukaa na watu salama, ukaishi na watu salama kwa sababu ya kukosa hivyo. So tuangalie faida ya kuaminiwa na watu. Ziko faida chache tutaziangalia za kuaminiwa na watu. Haleluya. Bado tuna muda mzuri tu, tutamaliza pointi hizi na naamini utakuwa umepata kitu cha kusaidia kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, faida ya kuaminiwa na watu ni kujenga mahusiano yako imara na bora zaidi. Yaani unapoaminiwa na watu unakuwa unajenga mahusiano yaliyo imara na bora zaidi. Mimi napokuamini, mahusiano yetu yanakuwa imara zaidi, bora zaidi. Haleluya. Mtu mmoja akaniona na waitaita watu fulani, namwambia nikimaliza, ilitokea kwenye mkesha, nikasema fulani na fulani baki. Baada hapo nikasikia amesema kwa hiyo fulani na fulani wanaonekana ni bora zaidi. Baadaye akaja kusema hivi, akaniambia, aliambia sentensi fulani, akaniambia lakini ni hao watu unaokaa nao. Nikamwambia hivi, ninawaamini ndio maana ninakaa nao. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo faida ya kuaminiwa, unajenga mahusiano yaliyo bora zaidi, na ukiyatunza, manake mahusiano haya yanaendaga yanazaa vitu vingi vingi vingi. Mimi leo ninaweza nikapatwa jambo fulani, lakini kwa sababu ya mahusiano tulionayo, ninakuamini, ninaweza nikakwambia Bwana, kuna jambo nimepatwa hili, ama aiza Bwana baki hapa. Kwa mfano, nikutolee mfano. Leo nafanya kazi hapa ya Mungu, lakini inaweza ikatokea Mungu ananiambia sasa, pengine sijakusudia umalize kazi ukiwa Geita. Sasa kama sijakusudia, unatakiwa uende. Swali la kwanza ambalo askofu ataniuliza, sawa, unataka kwenda? Sababu mimi lazima nimwage askofu. Ndiyo baba, nataka leo niende sehemu, nasikia kwenda kuanza kazi uko sawa, namna ya kupanua kazi. Atakuuliza hivi, kituo nani uliyemwandaa? Kwa hiyo mimi kwa mujibu wa taasisi ya Harvest ninaruhusiwa kumwandaa mtu. Kama sijamwandaa sio tatizo, askofu ataangalia nani aende kwenye kanisa hilo. Kwa hiyo askofu kama atachagua mtu, manake amemwamini. Unanielewa sasa? Kumwamini kwake kuna mahusiano yaliyojengeka kati ya huyo aliyemwamini na kumwambia nenda kasimamie sehemu. Kwa hiyo hata mimi inapotokea nitasema fulani, manake kuna mahusiano ya kuamini huyu mtu atakuwa sawa na atakuwa salama kuhakikisha kazi hii inaenda, lakini pia hata hawa watu kuweza kuwafikisha kule ambako Bwana anataka. So mahusiano. Sasa tuangalie kitabu cha Luka sura ya 2 na ule mstari wa 52. Luka 2. Luka 2 anasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Akampendeza Mungu na wanadamu. Yaani mahusiano yake na Mungu na wanadamu yalikuwa mazuri, akawapendeza. Usitarajie mtu ambaye anawapendeza watu, akianzisha jambo lake watu wasisapoti. So hakikisha unatengeneza mahusiano yaliyo mazuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kujenga mahusiano kuna gharama. Kuna gharama sana. Haleluya. Iko gharama kwenye kujenga nini? Mahusiano. Iko gharama. Haleluya. Kuna wakati utaacha ya kwako ili kama umeitwa na mtu uliye na karibu naye uende ukamsikilize. Unatengeneza.
Value fulani hivi ambayo kwako itakuwa rahisi. Bwana pesa sana, kwa sababu hujenga mahusiano. Tumemwona Askofu Robert Ngai, kuna mahali tunamwambia tuna hiki tuna hiki, anakuwa sehemu. Spika hiyo inayolia kubwa tangu nimeiomba ni ya huko, lakini tangu mwaka jana, si mwezi wa ngapi, ina muda mrefu hapa, nafikiri naenda kukata nusu mwaka. Kwa nini ipo? Hakuna charging yoyote mahusiano. Hii inakodishwa 50,000 kwa siku, complete hivi. Kwa nini ipo? Ni mahusiano. Kamera hii kwa siku inakodiwa 30,000. Ni sehemu ya biashara ya mtu hii unayoiona. Baada ya kuuza kamera, mimi sikuwa na kamera, nikamwambia rafiki yangu katika kazi, akaniambia basi mimi acha nitatoa kwenye ofisi yangu kamera moja ikusaidie. Manake ameacha kuchukua 30 30, ila amenipa mimi niwe nayo. Umeelewa vizuri? Sasa tangu uanze kuiona hapa 30 ngapi zimepotea? Umeelewa vizuri? 30 ngapi? Niko masaa, manake masaa unaichukua asubuhi, jioni unairudisha, unarudi na 30,000. Ni shilingi ngapi? Sasa kwa nini leo ananipa hivi vitu? Manake ukijumlisha na yako ni 80 kwa siku. Mwezi wa kwanza umeviona vimeisha, viko hapa. Mwezi wa 12 vimekuwepo hapa. Ni shilingi ngapi? Ni shilingi ngapi? Sasa mahusiano wakati mwingine hayajengwi kwa fedha. Yaani kuna wakati hutangulizi fedha, unatanguliza utu. Sasa usitake kuniambia huyu jamaa aliyefanya hivi siku moja atakuja hapa, ila napafahamu. Usitake kuniambia alivyofanya hivi, akiniambia bwana nina jambo fulani, hata kama sina hela, inabidi nitafute namna ya kuhakikisha angalau ninashiriki kwenye nini, kwenye jambo lake. Haleluya. Haleluya. Na historia naye kwenye harusi yake, mimi ndiye niliyemshauri. Yeye alianza kuishi, anasali AIC, alianza kuishi na mke wake akawa amezaa, lakini walikuwa hawajafunga ndoa. Kwenye ndoa yangu alishiriki, kashauri sana, mwisho wa siku wakakubaliana kufunga. Sasa siku ya ndoa yake ana marafiki wengi, lakini huwezi amini, marafiki walichangia ile sherehe. Nakumbuka ilikuwa ni kamati, ilikuwa ni 100,000, na mimi nilikuwa sehemu ya kamati. Kwa hiyo marafiki walipoitwa marafiki wa fulani, kwa maana ya zawadi, jamaa alisema sisi bwana tumechangia kwenye nini? Kwenye kamati. Ila mimi nikaenda, marafiki anao wengi, nikiwa na mke wangu, nikaenda pale, MC akaanza kumwaga sela zake. Si unajua tena MC walivyo. Mimi na mke wangu tulikuwa tumejipanga, tukasema hii laki tuwe nayo, hii laki ndio ambayo tutatoa. Akaanza pale, wewe ndio rafiki na nini na nini, kama ni rafiki kweli hebu piga 30. Nikapiga. Oh, kama kweli rafiki hebu timisha hiyo 50, nikapiga. Si mara nini, mara basi hivi funga laki, nikafunga laki. Unaelewa vizuri? Sasa lile jambo liliimarisha kitu. Akaona wewe ni mmoja kati ya watu muhimu sana. Pamoja na kwamba umeshiriki kwenye eneo, lakini ulitambua kwamba huyu ni jamaa yangu, lakini pia nahitajika kuwa na zawadi. Sasa ndio maana ukiona vitu kama hivi nimetoka naye mbali. Unaona kama hii 80, kama leo hivi hivi inatumika kanisa. Ukombozi unaifahamu ilipo? Ukombozi ile. Ukombozi wanaitumia sana hii. Lakini viko hapa. Kwa nini mahusiano ni 80,000 kwa siku? Maana yake ningekuwa nalipa, lakini silipi hata shilingi ngapi? Hata shilingi 10. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Silipi. Sasa hiyo nikwambia ni faida ya kuaminiwa na kujenga mahusiano na watu. Jambo la pili ni kupata kibali zaidi. Unapata kibali. Utaangalia Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 26. Biblia inasema Samueli akapata kibali machoni pa Bwana na kwa wanadamu. So faida ya kuaminiwa na watu, unapata kibali. Haleluya, utapata kibali. Unaenda unamueleza mtu jambo, anakuwa yuko tayari kusaidia, anakuwa yuko tayari kusikiliza. Kwa nini? Kibali. Haleluya, kibali. Lakini jambo jingine la tatu, ni rahisi kupata msaada au kusaidiwa na watu. Kwa hiyo faida ya kuaminiwa ni rahisi kupata msaada au kusaidiwa na watu. Kusoma kitabu cha Mwanzo sura 39 21 utaona hapa, tuangalie kidogo hiyo. 21 inasema hivi: lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Yaani Yusufu kwa sababu ya uaminifu aliokuwa nao akapata kibali kwa mkuu wa gereza. Aliishi tofauti na wafungwa wengine kwa sababu ya kibali alichokipata. Haleluya. Unakuwa tofauti na watu wengine kwa sababu ya kibali ulichokipata. Haleluya. Si unanielewa? Lakini unaelewa vizuri? Unapata kibali zaidi ya vile ambavyo unawaza, zaidi ya vile ambavyo unafikiria, ila unapata kibali. Akapata kibali kwa mkuu wa gereza. Faida ya kuaminiwa, unapata kibali. Kamera ya pili iko hapo. Ishi sio kwamba niliuza, ishi sio kwamba ni kibali. Umeelewa vizuri? Ishi ni kibali, yaani unapata kibali. Kwa hiyo kuna vitu utapata kibali kwa sababu nini? Umeaminiwa. Haleluya, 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 umeaminiwa. Siku moja Askofu Ngai akanipigia simu nikiwa hapa, akaniambia, mwanangu, nataka unisindikize Kahama. Kahama yeye ilikuwa jioni. Nikamwaga mke wangu, nikamwambia bwana, akaniambia nimsindikize. Tukaenda bwana, ilikuwa ni jioni sana, tuondoka kama saa 12 tukapitia Katoro hivi. Tulifika Kahama usiku sana. Usafiri wa kuunga unga kama saa 6. Tukatafuta sehemu tupate chakula. Kumbuka mimi nimeambiwa tu nisindikize. Kwa ile nisindikize, sikumbuki kama nilikuwa na hela mfukoni kabisa. Kwa mimi nilikumbuka, si unajua amekwambia nisindikize, si ndio? Kaenda. Unajua una mtu kama yule ni mkubwa, una hofu. Tukafika sehemu kwenye chakula, akaagiza kuku pale, supu, si nini usiku. Mimi nikaagiza wali na maharage, najua tu buku mbili. Unajua ogopa usipokuwa na hela mfukoni unakuwa huna uhuru. Ila ukiwa na hela mfukoni leo unaweza ukaagiza, sema hata sipolipa nalipa. Umeelewa vizuri? Ila ukiwa huna hela ni shida. Akaambia mwanangu, hapana, unaagizaje hivyo? Kwani kuku laki? Nikamwambia nakula. Sasa agiza. Nikaagiza hapo na maziwa, yani nikapiga mpaka na maziwa, nikabeba na take away. Sasa tukaenda tukalala hoteli moja. Kesho yake sasa nikashangaa, tukaamka, tukaenda kwenye kikao, nikakutana na watu wakubwa sana. Yaani mimi nilikuwa sistahili kuingia mule, lakini nikapenya nikakaa kwenye jopo la watu. Alafu akaniambia, nimekuita unisindikize ili unisaidie kazi hii. Nika kazi yangu ya kutunza kumbukumbu, yani nachapa natunza kumbukumbu. Sasa nikashangaa ameniamini vipi mpaka kuingia kwenye kile kikao. Unajua ni watu wakubwa kwenye hii nchi, lakini nimeingia mule natunza zile kumbukumbu, alafu akaniambia zihifadhi. Yaani yeye hakuondoka nazo, mimi ndio nikahifadhi.
Nikakaa nazo. Nikaa nazo miezi kadhaa. Yaani zile ningezitoa kuzipeleka sehemu yoyote. Unaweza ukapewa fedha tena kubwa tu nzuri. Ilikuwa ni siri ambayo ile siri inatafutwa. Ukiipeleka sehemu yoyote unapiga hela. Ni siri ambayo ilibeba vitu fulani. Sasa nikawa mule, nikaona ni tendo ambalo amenifanyia la kuniamini kuzidi maelezo. Alafu natoka pale ananiambia hivi vitu tumekuamini, kaa navyo. Nikavitunza mpaka ambavyo walipovihitaji nikawapa. Sasa ni tendo ambalo linafanyika la kuaminiwa mahali ambapo unaona si stahili kuaminiwa, lakini mtu anakuamini, anakupa nini? Hicho. Haleluya. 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 Unaaminiwa. Ukitembea na wakubwa, kama ushawahi kutembea na wakubwa, ukitembea na mkubwa, mkubwa anapolala hautolala wewe. Ukilala mazingira yale yamekuamini. Unaweza ukashinda naye hivi, lakini hautojua ameenda kulala wapi. Utatoa taarifa za pale alipo. Manake huwa unaogopa usalama. Rais anaweza akaja hapa na kwambia hivi, kuna watu hawatojua amelala wapi. Yaani hautojua kabisa. Ile timu yake ya karibu ndio itakayoelewa, lakini kuna watu utatafuta habari hautotaka kujua, hautozijua. Sasa watu wakubwa wana design hiyo, utamwona yuko hapa, hautojua katoka na gari gani, lile gari lake unaweza ukalio, yani unaweza ukashangaa kapotea kwenye mazingira ambayo huelewi, alafu kesho yako unaona naye tu Haleluya. Lakini akaniambia hivi, mahali nitakapolala, mahali nitakapolala ndipo utakapolala. Kwa hiyo nikaona kuheshimiwa, wakalala mahali pazuri, nami nikaa sehemu hiyo. Una enjoy maisha. Kwa nini? Umeaminiwa. Wanajua huwezi kuvujisha chochote. Haleluya. So kuaminiwa ni kuzuri sana. Twende pointi nyingine. Kutetewa wakati wa magumu. Utasoma Mwanzo 41 mstari wa 9 mpaka 40. Sitoisoma hii. Kutetewa wakati wa magumu. Yusufu yuko gerezani. Lakini baada ya kutafasiri ndoto, mtu mmoja akarudishwa kwenye nafasi aliyokuwa nayo, akawa mtetezi. Akasema kule gerezani nilikokuwa nimefungwa na wewe Farao, kuna mtu mmoja anaweza kutafasiri ndoto hii. So huyu mwanaume alisimama kumtetea Yusufu, na Yusufu akakutwa akatoka kwa sababu ya uaminifu aliyokuwa nao. So ukiwa mwaminifu utatetewa wakati wa magumu. Watu watapambana, nasema hapana, ni mwaminifu, hapana, huyu mtu hapana. Utatetewa wakati wa magumu. Kuna vitu ambavyo utatetewa hata wakati mwingine hujioni wewe, ila utatetewa. Mbingu ina kawaida ya kumtetea mtu ambaye aliye mwaminifu, itakutetea. Haleluya. Musa akatetewa na Bwana, akashuka ili azungumze na wana wa Israeli. Akisha na wewe unakuwa sehemu ya kutetewa. Haleluya. Jambo la nne, kuishi kwa amani na furaha. Ukiwa mwaminifu, faida mojawapo unaishi kwa amani na furaha. Ni mwaminifu. Hivi unajua kuishi kwa amani na furaha? Nikupe tu kisa kidogo. Usipokuwa mwaminifu, isahau simu, alafu ingia bafuni paka povu liko, alafu isikie simu inaita, na unajua kabisa inaweza akawa ya janga hili. Unaweza kutoka na povu lako bila hata kujifunga taulo, unakimbilia simu. Huna maisha ya furaha. Kuna mtu mmoja nilikuwepo kwenye huo msiba na mimi nilichukua kumbukumbu ya huo msiba, nilikuwa na shuti. Alivyofariki yule mtu, ndugu zake, no, marafiki wakasema sasa simu ya marehemu. Wakadhibiti simu ya nani? Marehemu. Kwa nini umekimbilia simu ya marehemu? Nilitaka kujua kwa nini. Kumbe simu ya marehemu ina picha za uchafu, yani amelala na wanawake, anajichukua. Sasa akasema hii simu ikifika kwa mke wake itakuwa ni issue nyingine. Wale marafiki wakadhibiti ile nini simu, wakakisha wana. Sasa mbaya zaidi, alifariki ilikuwa ni fingerprint. Walifanya kila, kumbe mtu akishafariki hata uweke kidole chake simu haifanyaje?
Hakuna. Uhai ndio unaofanya simu ifanyaje kwenye fingerprint. Sasa wakafanya kila kinachowezekana marehemu kwa angalau ile simu ifanyaje. Wao wanaijua kwa sababu walivyokuwa hai, so wanaishi nayo, wanajua simu imebeba mabomu. Kwa walishindwa, wakaamua kwenda kuifanyaje? Kuiflash ili iwe sawa, irudi kwa huyu mama. Wasijue ama mama asijue yale ambayo alikuwa anafanya nani? Ni wake. Simu imebeba. Simu hii inaweza, kuna simu ukubwa zimetofautiana. Yaani unaweza ukaishika hivi usione, wanaloki kwa namna. Yaani yale matendo yake mabaya anayaficha sehemu fulani. Sasa wakaamua kufuta kabisa simu nzima. Kwa nini wanaficha? Sasa nazungumza haya maisha sio ya amani, lakini ukiaminiwa, ukiwa mwaminifu, utaishi maisha yenye furaha yasiyokuwa na shida. Jambo jingine ni chanzo cha kufungua baraka au fursa mbalimbali. Ukiaminiwa ni chanzo cha kufungua baraka na fursa mbalimbali. Kuna watu watakwambia bwana kuna dili huku, bwana kuna kazi huku. Kwa sababu mimi mfano nikikwambia kuna kazi sehemu, napokuambia kuna kazi sehemu, manake wale watu wananifahamu mimi. Kwa hiyo kama utaenda kupitia jina langu, manake wananiamini mimi. Sasa ili mtu akupeleke sehemu, huwa anaangalia kesho, nikimpeleka huyu mtu atanilindia heshima yangu na hawa watu nilionayo, au ataenda kuniharibia heshima yangu. Kwa hiyo maana yake ukiaminiwa utafungua fursa kwenye maisha yako zitakazokuijia kwa sababu umeaminiwa. Haleluya. Kuna kitu umejifunza, kuna kitu umejifunza, wewe umejifunza leo. So hilo ndio neno la Bwana. Ninaamini kabisa kwa haya tuliyojifunza, ukiyashika yatakusogeza mbele. Haleluya. Haleluya. Ehe. So